Na mbali na hayo ni kwamba changamoto za mtandao katika zoezi la kuwapa vibali wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa katika kaunti ya Bungoma ingali inashuhudiwa kwenye afisi za Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Na akizungumza na wanahabari, mgombea wa kiti cha uwakilishi wa kike kaunti ya Bungoma kwa chama cha DAP Kenya, Daktari Regnalda Wanyonyi ameipongeza tume ya IEBC kwa kumuidhinisha kuwa kugombea kiti hicho kwa mara ya pili sasa.
Naam, aidha amewaahidi wakazi wa kaunti hiyo kwamba atawatumikia na kupambana na dhulma za kijinsia kwa kina mama na watoto na wasichana ambazo ziko juu sana katika kaunti hiyo.
This morning, I've cleared two and I'm on the third one, who is an independent candidate. But because the system is down, we are perusing through his documents and verifying the documents manually. So that one is in process. And I'm remaining with three people, three aspirants to be cleared to run for the position of Member of National Assembly, Webuye East constituency.
Ningependa kuambia kwamba nafasi hii ninapoipata, nataka kuhakikisha ya kwamba nitahudumia watu wa Bungoma County, kuhakikisha ya kwamba hali ya mtoto mvulana na msichana inaidhinishwa na inasaidiwa, watoto wetu wapate kusoma vizuri kwa mazingira ambayo ni mazuri. Ningependa pia kuhakikisha kwamba wamama wetu, wao wamama wameolewa, wao wamama wajane, wamama hawana mabwana na wale watu wote ambao ni mayatima, haki yao inatimilishwa katika jamii yetu hii na kuhakikisha kwamba wamama pia wanapata kujidumu.
We shall make sure that people know themselves and we do very peaceful campaigns. For those who will come with violence, we shall engage the hand of the law. And I think the law will be on our side. I want to say that as we concentrate on our campaigns, beginning today, we are going to work jointly as the Jubilee team of ladies working for Webuye East and West.